Hiyo kwamba akina Halima Mdee wako pale kihalali kwa sasa hivi, naweza nikasema kwamba wako kihalali kwa tamko la mahakama kwamba waendelee kuwepo mpaka shauri lao la msingi litakaposikilizwa tarehe 13 mwezi Julai. Nchi yetu kwa miaka 6 iliyopita ilikuwa ipo gizani. Ilikuwa ipo gizani kwenye sheria, ilikuwa ipo gizani kwenye demokrasia, ilikuwa ipo gizani kwenye haki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza kwamba hakiyatambui matokeo ya uchaguzi wa 2020 na hakipo tayari kufaidika na chochote kinachotokana na uchaguzi ule, wakiwemo hawa wabunge wa viti maalum. Sisi tuliona kwenye mitandao yale majina ya kina Halima Mdee, tuliona kwenye mitandao akina Halima Mdee wakikubali, wakienda bungeni, wakiapishwa na aliyekuwa spika wakati ule Job Ndugai ambaye sasa hivi amejiuzulu. Sasa kwamba ukweli uko wapi? Kwa sababu akina Halima Mdee wao wanatuhumiwa kwamba wamefanya forgery ya sahihi za katibu mkuu wa chama, ndiyo maana wanavuliwa wanachama. Sasa wao ndio wamefanya forgery ndani ya chama chao, watahukumiwa kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema. Kwa hiyo kama Chadema wao wanawavua wanachama, wanawavua wanachama kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina langu naitwa Anthony Ishika, ni naibu katibu wa habari, mawasiliano na uenezi kwa umma wa Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, lakini pia kwenye baraza kivuli au kwenye wale wasemaji wa kisekta ndani ya chama cha ACT Wazalendo, mimi ni naibu msemaji wa sekta ya maliasili na utalii. Baada ya baraza kuu kutangaza kwamba wamewavua wanachama, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nadhani kama sikosei, kwenye katiba yao ni ibara ya 5. Ibara ya 5 inaelezea kwamba mwanachama ana uhuru wa kukata rufaa pale ambapo hajaridhika na maamuzi ambayo yatakuwa yamefanywa kulingana na katiba yao. Siko kuizungumzia katiba ya Chadema, maana hiyo hainihusu mimi, inayonihusu ni katiba ya ACT. Kwanza haijadhibitika kwamba akina Halima Mdee wamevuliwa wanachama au hawajavuliwa wanachama, kwa sababu bado hawajaridhia hilo. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba upande mmoja wa kina Halima Mdee haujaridhia, na kama mliona siku ile baada ya kumaliza baraza kuu pale Mlimani City, Halima Mdee alikuwa anahojiwa na East Africa Television, alisema yeye ni mwanachama wa Chadema na anajielewa hivyo kwamba yeye ni mwanachama wa Chadema. Sasa turudi kwamba uwepo wao pale bungeni ni sahihi au sio sahihi. Baada ya kina Halima Mdee kutamkiwa na baraza kuu kwamba wamevuliwa wanachama, na kwa mujibu wa taratibu za kibunge ni kwamba ili mtu awe mbunge lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Kitendo tu cha Chadema kutamka kwamba akina Halima Mdee pamoja na wale wenzake 18 wamevuliwa wanachama, tayari walipoteza ile sifa ya kuwa wabunge. Kwa hiyo moja kwa moja barua ile inayotoka Chadema ikilifikia bunge, ina maana spika alipaswa kutangaza kwamba wale sio wabunge tena wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu walishapoteza sifa. Lakini akina Halima Mdee baada ya tamko lile kutoka, walikata rufaa, walienda mahakamani, na walipoenda mahakamani waliomba kitu kinachoitwa injunction ex parte pending in the part, Waliomba hii ili waendelee kubaki bungeni mpaka pale shauri lao la msingi litakaposikilizwa kwenye pande zote mbili. Ndiyo maana walipoenda mahakamani, shitaka lao liliposomwa mara ya kwanza, mahakama ilisema kwamba wataendelea kuwa wabunge mpaka hapo kesi yao itakapotajwa tena, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya bunge, I mean taarifa ya mahakama, ni kwamba kesi yao itatajwa tarehe 13 Julai. Kwa hiyo mkanganyiko ulitokea wapi? Mkanganyiko ulitokea pale ambapo spika wa bunge Mheshimiwa Tulia Ackson, kabla ya tamko la mahakama aliendelea kuwashikilia bungeni, na baadaye ndipo likatoka tamko la mahakama. Kwa hiyo hapo ndipo mahali palipoleta mkanganyiko. Lakini pia mkanganyiko kwenye swala hili umekuja zaidi pale ambapo yalishatokea matukio kama haya huko nyuma, lakini utaratibu wake haukuwa hivi. Tukirudi nyuma, Mheshimiwa ndugu Zitto Zuberi Kabwe wakati akiwa mbunge kwa kupitia Chadema hao hao walimvua wanachama, na walipomvua wanachama Zitto Kabwe alienda mahakamani. Alivyoenda mahakamani hakuendelea kubaki kuwa mbunge, kesi yake ilisikilizwa akiwa nje ya bunge. Lakini mwaka 2018 kama sikosei, 2018 yes, wale wabunge wa CUF akina Mama Mwijage, akina Mama Riziki pamoja na wenzao walifutiwa wanachama na chama cha CUF. Walienda mahakamani na kesi yao imeendelea, na kesi yao nadhani imeisha juzi juzi tu hapa mwezi huu wa 10 na mwezi huu wa 5 kesi yao ndio imemalizika, ambapo hukumu itasomwa mwezi wa 6. Nadhani tarehe 18 kama sikosei. Hawa walivuliwa wanachama, kesi yao ikawa iko mahakamani, lakini wakawa wako nje ya nini? Wako nje ya bunge, na spika alitamka kuwavua wanachama mara tu baada ya kupokea barua kutoka kwenye vyama vyao. Sasa swali linaulizwa kwamba kwa nini hawa akina Halima Mdee wanabaki? Kwa mujibu wa utafiti nilioufanya mimi kwa baadhi ya wanasheria, hicho kipengele ambacho cha nilichokitaja hapo awali, kwamba kuna kipengele kinachoitwa injection expert pending in the party, kwamba ni kipengele ambacho yule ambaye anakata rufaa kwenda mahakamani anaiomba mahakama aendelee kubaki bungeni mpaka pale shauri lake la msingi litakaposikilizwa. Na kama tulivyoona kesi ya kina Halima Mdee ilisikilizwa upande mmoja, kwa maana ya kwamba upande wa Chadema hawatakuwepo. Kwa hiyo tarehe 13 watakapokuwepo sasa ndipo tutaona kwamba maamuzi ya mahakama yatakuwa ni yapi. Kuna swali umeniuliza kwamba inakuwaje hili swala linahusishwa na serikali na ni swala la bunge. Kitu cha kwanza hapa kuna mihimili mitatu. Kuna serikali, kuna bunge na kuna mahakama. Swala hili la kina Halima Mdee huwezi ukalihusisha na serikali. Kama serikali inahusika, labda kama inahusika chini ya carpet, lakini mpaka sasa hivi swala hili linahusisha mhimili wa bunge na mhimili wa mahakama. Na hii ni mihimili ambayo kila mhimili una uhuru wake, kila mhimili una utaratibu wake wa kufanya kazi. Japo sasa ukirudi utakutana na kwamba mhimili wa bunge unaisimamia na ukifuatilia serikali katika utekelezaji wake wa sera, lakini kwenye mambo ya kisiasa hivi serikali inadili na masuala ya sera. Sasa kama serikali inahusika hapo, mimi siwezi kulizungumzia, lakini kama inahusika itajulikana, hakuna ambacho kinajificha. Kwa hiyo kwamba kina Halima Mdee kwa sasa hivi wako bungeni kihalali au hawako kihalali? Kwa mujibu wa kipengele ambacho nimekitaja cha injection expert pending in the party, kwamba upande mmoja unaweza ukaomba uendelee kushiriki kule ambako umeenguliwa kwamba usiwepo mpaka pale shauri la msingi litakaposikilizwa kwenye pande zote mbili. Kitu cha kwanza, Baraza Kuu lilifanyika nadhani ilikuwa tarehe 11 kama sikosei, tarehe 11 ndipo baraza kuu lilifanyika, ambapo ndio siku ambayo akina Halima Mdee walitangazwa na Chadema kwamba wamevuliwa wanachama. Wakati ule bunge lilikuwa linaendelea na shughuli zake. Tarehe 12 baadhi ya wabunge, baadhi ya hao wabunge 19 waliotangazwa kuvuliwa wanachama na Chadema walienda mahakamani kwa sababu wao walisema hawakubaliani na maamuzi yaliyochukuliwa na baraza kuu. Kwa hiyo wao waliamua kwenda mahakamani. Sasa kwamba walienda mahakamani siku hiyo mimi sijui, ila ninachojua ni kwamba baada ya kwa taarifa ambayo Chadema walitoa ni kwamba baada ya baraza kuu walipeleka barua kwa nani? Kwa spika. Walivyopeleka barua kwa spika, spika yeye akasema kwamba anazo taarifa kwamba wabunge hao wameshaenda wapi? Mahakamani. Kwa hiyo spika akasema anasubiri kauli ya nini? Ya mahakama. Na walivyoenda mahakamani, upande uliosikilizwa ni wa kina Halima Mdee, Chadema hawakuwepo, japo nimesikia tu kwenye mitandao. Nimesikia kwenye vyombo vya habari, kwenye radio. Yule si ndiye katibu mwenezi wa Chadema akisema kwamba wao walipata taarifa saa 2 na mahakama sijui ni saa 4, kwa hiyo masuala ya kuorganize sijui ile jopo la majaji na kadhalika, lakini hayo tuyaache. Lakini kwa mujibu wa sheria kwamba kina Halima, mtu ambaye ameomba ile rufaa ana uwezo wa kuiomba mahakama aendelee kuwepo pale mpaka shauri lake la msingi litakaposikilizwa. Kwa hiyo kwamba akina Halima Mdee wako pale kihalali kwa sasa hivi, naweza nikasema kwamba wako kihalali kwa tamko la mahakama kwamba waendelee kuwepo mpaka shauri lao la msingi litakaposikilizwa tarehe 13 mwezi Julai. Kwamba spika alitangulia kusema kwamba waendelee kubaki ni kwa sababu akina Halima Mdee wao walishasema kwamba wanaenda wapi? Mahakamani. Kwa hiyo spika kuendelea kubaki nao bungeni au kuendelea kusema kwamba wabaki akiwa anasubiri kauli ya mahakama, spika alikuwa sahihi kwa sababu yeye hatoi maamuzi ya mwisho. Kinachotoa maamuzi ya mwisho ni chombo cha sheria na haki ambacho ni mahakama.
Tunajua utaratibu wa kukaa bungeni inatakiwa uwe mbunge ambaye una chama, lakini pia kuna wabunge wa kuchaguliwa, lakini kuna wabunge wa kuteuliwa. Lakini akina Halima Mdee na wenzake pamoja ni wabunge wa kuteuliwa. Sasa unadhani sasa kipi hasa ambacho kipo ndani yake sasa hadi wanatolewa wanachama, ili hali ni wanachama ambao ni wabunge wa kuteuliwa, sio wa kuchaguliwa?
Unajua hili linatokana na jinsi ambavyo nchi yetu kwa miaka 6 iliyopita ilikuwa ipo gizani. Ilikuwa ipo gizani kwenye sheria, ilikuwa ipo gizani kwenye demokrasia, ilikuwa ipo gizani kwenye haki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza kwamba hakiyatambui matokeo ya uchaguzi wa 2020 na hakipo tayari kufaidika na chochote kinachotokana na uchaguzi ule, wakiwemo hawa wabunge wa viti maalum. Na walipewa barua na msajili wa vyama vya siasa ili wapendekeze wabunge wa viti maalum. Sisi tuliona kwenye mitandao yale majina ya kina Halima Mdee, Tuliona kwenye mitandao akina Halima Mdee wakikubali wakienda bungeni wakiapishwa na aliyekuwa spika wakati ule Job Ndugai ambaye sasa hivi amejiuzulu. Sasa kwamba ukweli uko wapi? Kwa sababu akina Halima Mdee wao wanatuhumiwa kwamba wamefanya forgery ya sahihi za katibu mkuu wa chama, ndiyo maana wanavuliwa wanachama. Sasa wao ndio wamefanya forgery ndani ya chama chao, watahukumiwa kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema. Kwa hiyo kama Chadema wao wanawavua wanachama, wanawavua wanachama kwa mujibu wa katiba yao ya Chadema. Sasa kwamba mbunge lazima atokane na chama cha siasa, ni kweli mtu hawezi kuwa mbunge kama hatokani na chama cha siasa, na anapoteza ubunge, uwe wa kuteuliwa uwe wa kuchaguliwa, anaupoteza pale tu ambapo anapoteza wanachama wa chama ambacho kimemfanya kuwepo bungeni. Na kama ni mbunge wa kuteuliwa amepoteza wanachama, ina maana kile chama ambacho kimemvua wanachama kitapendekeza jina lingine ambalo kitapeleka kwa msajili wa vyama vya siasa ili lile jina lipelekwe wapi? Bungeni. Lakini kama ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi, amevuliwa wanachama na chama fulani, ina maana kwenye lile jimbo chama kikishapeleka uthibitisho kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba huyu mtu sio mwanachama wa chama chetu na alikuwa mbunge, kwa hiyo amepoteza sifa za kuwa mbunge, ina maana tume, msajili wa vyama vya siasa ataiandikia tume kuijulisha kwamba mbunge wa chama fulani ambaye alikuwa kwenye jimbo fulani amepoteza sifa za kuwa nani? Mwanachama. Kwa hiyo sasa tume itaandaa mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo kama akina Halima Mdee wanavuliwa wanachama, ina maana Chadema wanapaswa kupendekeza majina mengine. Kama Chadema wataendelea na msimamo wao kwamba hawayatambui matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 na hawako tayari kufaidi chochote kinachotokana na matokeo yale, ina maana hawatapeleka majina mengine. Wasipopeleka majina mengine, ina maana hakutakuwa na wabunge wa viti maalum wanaotokana na nani? Na Chadema. Sasa hapo kwamba kusipokuwa na wabunge nini kinatokea? Ina maana hilo litadhihirisha kabisa kwamba bado nchi yetu imefungwa kidemokrasia. Kwa sababu ili ionekane kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni huru na wa haki na wa kidemokrasia, lazima vyama ambavyo vinastahiki vishiriki. Kwa hiyo hayo siwezi kusema. Kama Chadema wana majina yao ambayo wameyaweka tayari baada ya kuwavua hawa, ni wao. Kama hawana majina wanawavua hawa wanachama na wataendelea na msimamo wao, hapo yetu macho yetu masikio. Lakini tunachojua ni kwamba sasa hivi sakata la kina Halima Mdee litaamuliwa na nini? Na mahakama.
Wito wako kwa Tanzania?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba kiuhalisia hali ya taifa letu kwa sasa hivi ni tofauti na hapo nyuma tulipokuwa. Ni tofauti na hapo nyuma tulipokuwa kwenye upande wa kidemokrasia, kwenye upande wa haki, ni tofauti. Lakini kwenye upande wa hali ya maisha, bado hali ya maisha ni ngumu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ni kwamba sisi tuendelee jinsi ambavyo hali ya nchi inaenda, na tutaona kwamba je, serikali ya CCM inaweza ikatufikisha kule tunakotaka kufika? Kwa sababu kiukweli hali ya nchi ni ngumu. Watanzania wanaishi maisha magumu mno. Mimi nimefika mikoa ya kusini karibia yote nimefika. Nimefika mikoa ya kanda ya ziwa, nilifika jimbo la Misungwi kule Mwanza. Nimefika huko kijiji kimoja kiko ndani ndani huko.
Maisha ni magumu mno, Watanzania wana maisha magumu mno. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ni kwamba tusichoke kuiambia serikali kwamba tunaishi maisha magumu. Tusichoke kuiambia serikali ya CCM kwamba tunahitaji kuishi maisha yanayoendana na taifa letu lilivyo. Tanzania ni tajiri, lakini je, tunautumiaje huo utajiri? Alikuwepo rais aliyepita wa awamu ya tano alikuwa anasema Tanzania ni tajiri, ni tajiri, lakini Watanzania tulikuwa hatuishi huo utajiri. Tulikuwa tunaona mabarabara yanajengwa, si ma Stiegler's Gauge yanajengwa, lakini maisha yetu yalikuwa magumu. Sasa unatengeneza miundombinu wakati maisha yetu bado ni magumu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kudumisha amani tuliyoko nayo, japo tuna amani ya bendera, lakini amani ya kimaisha hatuna. Lakini wito wangu kwa Watanzania ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kiuchumi, ya kisiasa. Na ili tuweze kupata mabadiliko ya kiuchumi, lazima tufanye mabadiliko ya kisiasa. Mabadiliko ya kisiasa tunayafanya kwa kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo wa serikali usiwe tena ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi tena. Lakini wito wangu wa mwisho kabisa ni kwamba tupiganie katiba mpya na tume huru. Huo ndio ukombozi wetu sisi wa Tanzania. Wote tuungane. Sisi chama cha ACT tuko kwenye operation inayoitwa Operation Tume Huru kuelekea katiba mpya. Sisi tunavitaka vyote kwa pamoja, katiba mpya tunataka na tume huru. Kwa hiyo Watanzania ni waase, unganeni na sisi ACT Wazalendo katika kupigania kupata katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.